Chini, kwa sababu ndo wanaonekana kama wamejisahau. Walikuwa wakikusanya alama vizuri, lakini sasa hivi wamekuwa wakidondosha alama sana.
Mashujaa alipoteza mechi iliyopita eh?
Na Coast.
Na yes, alisare.
Akasare. Alipoteza akasare, akapoteza tena mechi tatu.
Ah, okay. Yes, na nazungumzia mechi yake ya mwisho. Mechi yake ya mwisho ni alipoteza.
Alifungwa na Coast.
Amefungwa, yes.
Alifungwa na Coast 1-0.
Alipoteza. Maana ile mechi walau angeshinda akapata hata sare. Ina maana angesogea, angekuwa hayupo kwenye nafasi mbaya sana. Unajua hizi mechi za mwisho hizi unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakusanya alama na si kudondosha alama. Hata kama hupati alama zote tatu, lakini walau upata hata alama moja, kwa sababu alama moja itakusaidia. Yaani ukipata alama moja leo, mechi ijayo ukishinda unakuwa nne. Zikiwa nne zimekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu gepo la alama, kwa mfano kuanzia alipo Dodoma Jiji ambaye yuko nafasi ya 8, sio? Kushuka mpaka chini hakuna ambaye yuko salama. Hata Dodoma Jiji sio kwamba yuko salama, ni kwamba tu hayupo kwenye ile mistari miwili ya minne ya chini, kwamba hayupo kwenye ile mistari miwili miekundu, hayupo kwenye ile mistari miwili ya njano, lakini alama alizonazo bado hata Prison anaweza kuzifikia in case ikitokea bado Dodoma amepoteza mechi zote zilizosalia.
Ya sahihi. Sahihi.
Umeelewa eh? Maana Dodoma naye kujihakikishia uhakika kabisa wa kubaki ligi kuu kwenye hizo mechi tano, ashinde walau mechi hizi mbili au apate walau hata apate hata alama 7 kwenye hizo mechi. Hapo atakuwa na hiyo assurance ya kwamba anabaki moja kwa moja. Lakini asipopata alama 7 kwenye mechi ambazo zimebakia, bado anakuwa kwenye wakati mgumu. Lakini ukija pale juu kwenye timu ambazo zinagombania ubingwa, Yanga yuko mbele kwa tofauti ya alama 2. Lakini tazama game za Yanga zinazokuja. Ana mechi na Azam FC. Mechi ambayo ni ngumu sana.
Sana.
Kuna possibility ya yeye kupoteza ama kupata sare. Ana mechi na TRA. Na TRA tangu wakati ule ikiwa inaitwa Dodoma, ikiwa inaitwa Tabora,
Tabora.
Tabora.
imekuwa ikiwasumbua sana Young Africans. Tofauti na Singida wakati ikiwa inaitwa Ihefu ilikuwa inasumbua Yanga, lakini tangu imeitwa Singida imekuwa unga kweli kweli. Yaani hawana hata uwezo wa kupata hata sare.
Kiufupi tangu abadilishwe mmiliki. Usizunguke kaka.
Tangu abadilishwe mmiliki.
Hii ni dunia ya uwazi na ukweli.
Wamekuwa wakipata sana shida, wamekuwa wakisumbuliwa sana na Young Africans. Kwa hiyo TRA wanaweza kuwasumbua pia Yanga. Manake Yanga akifanikiwa kutoboa hizi mechi mbili vizuri, inawezekana kweli akaenda akawa bingwa. Lakini wakati huo lazima Simba ashinde mechi zake zote ambazo zimesalia. Onyesha ukiangalia kwa Simba mechi nyingi ngumu ameshamaliza.
Simba mechi ngumu ambayo kasalia nayo naweza kusema na Singida Black Stars. Amebakiza mchezo na Singida Black Stars.
Sasa Singida naye
Ni mechi ambayo siku zote Alex
ni ngumu kwa Simba.
Simba Singida wanatoaga tough game.
Lakini kwa namna ambayo Muhibu anafundisha, kwa namna ambayo Muhibu anafundisha bado Simba anaweza kupata kufanya vizuri.
Mara nyingi kwamba Muhibu hamna kocha. Mbona kama sijaelewa. Yaani sasa umesema kwa namna ambavyo Muhibu anafundisha.
Sijasema Muhibu sio kocha. Anapofundisha timu yake inavyocheza, yani I mean, sioni kama Simba anaweza kupata shida
Jana ameshinda 4.
Au hii kauli ina maana gani Faraji?
Jana si ameshinda 4.
Hem, tufafanulie kwa namna ambavyo Muhibu anafundisha.
Sasa Alex ndo aichambue. Inawezekana unataka wewe unaweza ka
Sasa Muhibu, kwa namna ambayo Muhibu anafundisha, mara nyingi timu yake inashambulia na idadi kubwa ya watu.
Tuwekee hivyo kimifumo.
Inashambulia kwa idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo anaacha gaps sana huku nyuma ambazo timu kama Simba kwenye flanks, watu kama Libasse, mtu kama Anset Youra, namna ambavyo wana run kule pembeni, lakini pia Chama namna ambavyo wana run katikati, naamini ni bado ni Simba wana nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kuliko Singida kufanya vizuri kwenye hiyo mechi. Ingawa pia ni mechi ambayo sometimes watu wanaweza kauma meno na nini, ila mimi naamini ni mechi bado ambayo ni nyepesi sana kwa Simba, sio? Sasa ukitazama sasa kwa Yanga, Yanga yeye ndo mwenye mechi ngumu zaidi kwa sababu anacheza na wapinzani ambao mara nyingi huwa wanawakazia sana hata kwenye mechi ambazo sio za kuamua nani anatakuwa bingwa au nani anaweza labda kushuka daraja na vitu kama hivi. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba kwenye mechi ambazo zimebaki, Simba ana wakati mgumu zaidi, Yanga ana wakati mgumu zaidi kuliko Simba.
Huo ni msimamo ulikuwa ukizungumzia hapo bingwa nani na anayeshuka daraja na anayekwenda playoff. Faraji, turejee tena katika mchezo wa jana wa Pamba na Prison. Pamba amekutwa na nini?
hivi, unajua Pamba hajawa kwenye form bora baada ya kupoteza dhidi ya Yanga. Una kumbukumbu? Yaani baada ya kufungwa magoli 3 na Yanga, mechi iliyofuata akapoteza, nafikiri ilikuwa ni dhidi ya Coast, akapoteza tena ilikuwa FA kitu kama hicho.
Akatolewa FA.
Mtiririko ulianzia pale wa kutopata matokeo. Nadhani ni mechi moja tu katika kutoka pale ndo alipata matokeo.
Na mimi sasa nikupe tu taarifa kabla hujaendelea, kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo. Mechi ya Yanga na Pamba ilivyoisha, Kulitokea mvurugano kwenye timu, kwenye uongozi, yani viongozi waligawanyika na wa Pamba, na kuna viongozi ambao wa bodi ambao walikaa kabisa pembeni.
Uongozi. Uongozi wa nani sasa hapo, wa Pamba?
Of course Pamba wenyewe hajawahi kuconfirm, lakini nakumbuka tuliwahi kuwapigia simu hapa pia asubuhi kwenye kipindi hiki cha Dimbani. Tuliwapigia simu kwamba kuna taarifa kama hizo, lakini kila mmoja alikuwa anaruka ruka, yani kila mmoja alikuwa anamtupia karata mwenzake. Ah, mimi hakuna ambaye nimewasiliana naye, lakini pia sijaona taarifa kwenye group la WhatsApp na nini na nini. Ila kwa taarifa ni kwamba kwenye ile mechi ilivyoisha baada ya kupoteza, kuna watu walikasirika,
Wakina nani sasa?
yaani hao viongozi wa Pamba wenyewe wakajigawa kwamba kuna ambao walikuwa wanaona kama labda timu haikufanya vizuri vizuri kwa sababu fulani fulani, kuna wengine walikuwa wanaona kama labda walifurahia kile ambacho kilitokea. Kwa ule mvurugano inawezekana ndo ambao ulikuja kuwavuruga mpaka kwenye hizi mechi ambazo zilikuja mbele, kwa sababu kweli tangu pale hajafanya vizuri.
Nyingine. Ya, sahihi. Kwa hiyo nafikiri
Kwa hiyo ni kwamba kunawezekana pengine kuna uongozi wa Pamba, kuna mgawanyiko wa Simba na Yanga.
ya. Yaani na ndo kitu ambacho mara nyingi huwa naongea kwamba ukiwa kwenye kazi yako ni bora mfanye kazi katika njia ambayo mnaongea lugha moja. Unajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Pamba alitoa gemu nzito sana dhidi ya Azam na Simba. Na hiyo ndo reference ambayo moja kwa moja inaleta picha kwenye mchezo wa Yanga, kwa nini ilikuwa vile. Unanielewa? Yaani kwa nini game ilikuwa tafu ya Simba? Azam alitanguliwa goli 2, unajua. Mechi ngumu yani ya kiume unasema kweli hapa Pamba wanacheza.
Pamba anaondoka na point.
Lakini inakuja katika njia ambayo unapoteza magoli matatu alafu kuna vitu na visport unaona kabisa kuna changamoto. Kwa hiyo mimi nafikiri kuanzia pale kama ambavyo amejaribu kuarticulate Alex kwenye hayo mazingira ya ndani, hakukuwa tena na ile fomu ya Pamba, na ndio maana umeona hata kwenye zile nafasi zile ya alikuwa anakuja ya 4 ya 5 anabadilika hivyo, hawaoni. Kwa hiyo kupoteza kwa jana ni mwendelezo wa kile ambacho tumekiona, lakini pengine pia ujue kuna tetesi ambazo unazipata, yani mimi nimezipata mara nyingi. Kuna wachezaji wengi sana ambao unajua yani kabisa wako down kwenye performance. Umeona sasa hivi kuna kwenye eneo la goalkeeping wakati mwingine umuoni Yona. Yaani kuna wachezaji ambao hawatakuwepo tena sehemu ya kikosi cha Pamba msimu unaokuja.
Anakuwepo Mohamed Kamara.
Yaani kuna mazingira yao, kuna kundi la wachezaji wengi sana wa Pamba hutawaona msimu ujao, wengi wanaondoka, akiwa mmoja wapo.
Wanaondoka. Yona Amos naye anaondoka. Anaenda timu gani kaka?
Sasa hizo ni tetesi ambazo bado inabidi utulie nazo, lakini inawezekana ikawa kwa yule kocha ambaye ulimpigia simu yule kocha ambaye ulimpigia ile weekend wakati wako safarini.
Hauja confirm. Yaani wewe huja confirm. Kocha alompigia simu.
Kwa hiyo kuna asilimia kubwa kuwa huko.
Ah! Akaenda kule.
Kuna hiyo asilimia kubwa. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao kama 4 3 kule yule wa kimataifa anaachana naye.
Sasa kule anaenda kumweka sabu, anaenda kuweka sabu wale anawakuta. Ndio.
Kwa hiyo kuna possibility hiyo kumuona Yona Amos huko.
Ah.
Lakini kiuhalisia pia uhitaji, ukiangalia uhitaji wa Tanzania Prison na uhitaji wa Pamba, unaweza ukasema au unaweza ukaona ni kwa kiwango gani mahitaji ya Prison yalikuwa ni makubwa zaidi ya Pamba kutokana na mazingira ya nafasi. Kwa hiyo pia kupata matokeo, maana walitanguliwa 2-1 mpaka dakika 70
Lakini pia kama ambavyo umesema hapo Faraji, ni kama wachezaji wa Pamba sasa hivi wamerelax.
wako down.
Kelvin Nashon tangu isemekane kwamba amesajiliwa na Simba Sports, sasa hivi performance yake iko down.
Kwa hiyo kuna hayo mazingira, lakini pia mimi bado naangalia tu Prison, unajua walikuwa wametanguliwa Nafikiri mpaka dakika 70 imetokea nyuma dakika 71 Tegis Momanyi anafunga, wanakuja wana equalize dakika za usiku, yani zile za nyongeza Prison wanapata goli.
Prison katokea nyuma.
Mistake, yani dakika za usiku sana mpira unaisha. Kwa hiyo pia mimi naamini mazingira ya Tanzania Prison ya kupambana zaidi, kwa sababu wanajua mazingira ambao wapo, imeweza kuwaongezea kitu na kupata alama 3.
Bwana, so mchezo.